Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Pindi Chana akizungumza katika hafla iliyowakutanisha viongozi mbalimbali wakiwepo mabalozi kutoka nchi mbalimbali. Zoezi la kupanda mlima Kilimanjaro ili kuadhimisha miaka 61 ya uhuru wa Tanzania limeambatana na upandaji wa miti. Pindi Chana ameutaka umma kuepukana na changamoto hizo, kwani wajibu wa kutunza rasilimali ni wa kila mmoja.
Kabiliwa na baadhi ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibinadamu zinazoleta uharibifu wa mazingira. Miongoni mwa changamoto hizi ni ukataji wa miti usiozingatia kanuni za uhifadhi, uingizaji wa mifugo katika maeneo ya hifadhi, shughuli za kilimo karibu na vyanzo vya maji, uwashaji holela wa moto. Kwa hiyo haya yote naomba nitumie nafasi hii kuwatangazia umma kwamba ni lazima tuepukane nayo, ikiwa ni pamoja na changamoto ya ujangili. Hifadhi hizi lazima tuzitunze. Ndio maana tunasema tumerithishwa, ndio.
Lakini vile vile nitumie nafasi hii kukumbushana kwamba tuendelee kuzitunza rasilimali zetu. Tuna rasilimali nyingi za aina mbalimbali. Wajibu wa kutunza rasilimali zetu hizi zisitoweke, zisipotee, ni wajibu wetu sisi wa Tanzania, kila mmoja kwenye nafasi yake.
Safari ya kupanda mlima Kilimanjaro imeanza kutoka katika geti la Marangu, na kwa mwaka huu 2022 wamepanda watu 201 ndani ya wapanda mlima hao wakiwa wamechanganyika watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti, na safari hiyo itachukua takriban siku 5 kupandisha bendera ya uhuru katika kilele cha mlima huo, huku siku ya sita wakiitumia kushuka hadi kupokelewa katika geti hilo hilo la Marangu.